Ni nani? Na umetokea wapi? Kwetu sisi hatuvai mashuka makubwa kama haya. Wewe ni nani? Naambie.
Mimi ni jini, nataka damu yako, nataka damu yako.
Dada jini nisamehe, sikujua, nisamehe dada jini, nisamehe.
Wewe
Tulia, unatoka toka unakimbia, umekutana na umekutana na nini?
nipiga nini bana? Wewe kwanza unanipiga bana.
Sasa tuseme
Jamani, subiri nikwambie, mimi nilikotoka ni majanga. Ni majanga jamani. Aliniambia ni jumu ni nani?
kwani umekutana na nini?
Ni jitu limevaa madodo mekundu hivi, afu makubwa makubwa kama si shetani, sio shetani, jini sio jini.
Mimi nimekutana na mdada mmoja mzuri, nikamwambia nataka kukupenda, nikaniambia yenyewe ni jini, ila hapo.
Kaka. Hey, jamani nakumisi.
Ehe. Za hapa.
Nzuri.
Wewe. Naona tu ni kunawiri tu.
Hamna, yani hapo kijijini maisha sasa hivi yameshakuwa magumu.
Kwa nini?
We acha. Mimi mwenyewe tulikuwa tumeenda kwa nani, kwa chifu. Ndio tumerudi sasa hivi. Na watu wengine wameshaelekea msituni.
Kwa chifu kufanya nini?
Wewe hichi kijiji hujajua kuna mambo makubwa sasa hivi.
Sasa mimi nitayajuaje na kati natoka mjini?
Cha kufanya inabidi kwanza ukae nikuelezee.
Sasa nikae baadaye unisaidie hata begi jamani.
Unajua sura nijua hizi nyingi.
Ehe. Kijiji kina mambo gani tena?
We acha. Watoto hawa walienda msituni kuteka kuni, hawajarudi mpaka leo.
Watatu. Wewe.
Mwezi unaenda kukata. Kwa we acha. Sasa hivi hapa mwenyewe nakaa humu ndani naogopa vibaya mno.
Sasa kwa hiyo uongozi umechukua jukumu gani?
Sijui, nasikia chifu aliwakataza wasiende na wameenda.
Kwa hiyo sasa hivi watu wote wako wapi sasa hivi?
Wapo huko porini.
Mbona kazi ipo sasa? Utanitisha mapema nitarudi mjini. Maana mimi sijazoea kaa kinyonge.
Yaani wewe hata usijali. Kaka, kabla yoyote yale, inabidi kwanza uende kwa chifu nikutambulishe.
Chifu.
Kwa hiyo natakiwa sasa hivi uamke, yani hivi ninapoongea natakiwa tuende, mimi sitakuja kupewa hapa kesi.
Yaani wewe mimi sasa hivi nimefika tu, twende huko, twende huko kufanya nini? Imekuwa kama serikali za mitaa sasa. Kwamba ukifika hata kwa mwenyekiti penyewe unakaa kwa hata siku mbili. Acheni mambo ya kishamba nyie.
Hivi wewe hapa kijijini na mjini unafikiri pote panalingana? Kaka, hivi unataka kuniletea matatizo hapa kijijini? Wewe tena jamani kakaangu, mbona unataka kuniweka mimi kwenye majanga? Si unielewe basi hata mimi nisikilize. Twende.
Hivi mimi niulize. Mara ya kwanza nimekutana huko njiani, kale katoto sijui hata sikajui sijui ka wapi, kananiambia oh, Mara mimi nakujua, oh, mara sijui nini, mara karibu mara. Kwa hiyo ina maana ukiingia tu hapa mara mpaka uende kwa hiyo chifu.
Naomba inuke twende jamani, inuka. Twende. Amang'ana.
Mbuya.
Kaka, mbona utoe heshima?
Wazee shikamoni.
Hawasalimii hivyo. Lakini useme amang'ana.
Amang'ana.
Chifu, huyo kijana anafanana sana na baba yake. Naongea mnacheka.
Mwita, hukupaswa kuja hapa.
Na tena umekuja hapo umempa nani taarifa?
Unaona sasa? Nikwambia tusije huku nang'ang'ana, usije huku nang'ang'ana. Ona sasa. Ah, umeshanichanganya bana, twende. Ah. Twende bana.
Ile nimekwambia yule kijana anadharau, umeona? Siko huko.
Naona.
Umeona sasa, nilikwambia tusiende huko mpaka hadi njaa imenipata sasa. Ah.
Yaani wewe maneno yako aga hayaishi. Vita mimi nenda zangu hapo shambani nikachume mboga, nije nikupikie ule. Labda hata unaweza ukanielewa nikikwambia hata kitu kingine, labda unaweza ukanielewa.
Bora yani mpaka sasa hivi ungekuwa hata umeshaleta sasa hivi tunakula. Ila hapo ndo aga nakukubali. Wai sasa unajua swala la kula.
Unapenda kula kama nini?
Wai sasa. Ah, dada yangu huyo. Vipi, mbona niangalia kama askari wa TikTok? Ha?
Kwani wewe uogopi?
Sasa mimi niogope nini? Mimi naogopa labda wanawake ambao wanatuambiaga si wanaume hatuna kitu, hatufanyi kazi, lakini vitu vingine hivyo. Ah. Mimi wala siwezi nikaogopa kabisa.